Rais William Ruto amesisitiza kuwa elimu itaendelea kuwa uti wa mgongo wa serikali yake huku akiahidi uwekezaji mkubwa zaidi katika sekta hiyo ya elimu. Akizungumza akiwa Ikulu ya Nairobi baada ya kukutana na walimu zaidi ya 10,000 kutoka maeneo mbalimbali nchini, Ruto aliwapongeza walimu akiwaita rasilimali kuu ya taifa na wazalendo wa kweli. Rais alisema walimu wanabeba jukumu kubwa la kuunda mustakabali wa watoto wa Kenya na taifa linapaswa kutambua mchango wao. Katika hotuba yake, Ruto alieleza kuwa bajeti ya elimu imeongezeka kutoka bilioni 544 hadi bilioni 702 ndani ya miaka 3 iliyopita, akiita ongezeko kubwa zaidi katika historia ya taifa. Aidha, serikali imeshughulikia changamoto za mitaala ya umilisi CBC, hatua ambayo imepunguza mkanganyiko wa wanafunzi na shule wakati wa mpito. Rais alitangaza kuwa serikali yake tayari imeajiri walimu 76,000 na inalenga kufikisha idadi hiyo hadi 100,000 kufikia Januari mwaka 2026 ili kupunguza pengo la uwiano wa mwalimu na mwanafunzi. Pia alitaja mafanikio ya miundombinu ikiwemo ujenzi wa madarasa 23,000 na kuanzishwa kwa Chuo Kikuu Huria cha Kenya. Ruto alieleza kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu unaweka mwanafunzi katikati, ambapo fedha zitapelekwa moja kwa moja kwa wanafunzi, huku taasisi za elimu ya juu na vyuo vya kiufundi TVET zikipewa msaada zaidi. "Tunataka kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi na uwezo wa kuendesha mageuzi ya taifa letu. Walimu na elimu bora ndio msingi wa maendeleo ya Kenya kwa vizazi vijavyo." Ruto alisisitiza dhamira ya serikali yake ya kuendeleza uwekezaji katika walimu na miundombinu ya elimu. Katika mkutano huo, viongozi wa elimu akiwemo Waziri wa Elimu Julius Ogamba na Katibu wa Huduma za Umma Julius Kibet Bitok walihudhuria pamoja na Naibu Rais Kithure Kindiki.